Mtu katika maisha yako na utasaidika. Na kuanzia leo ndoto zile utakuwa unaota, I tell you, zingine hazitakuwa za kawaida. Vijana wataota ndoto, wazee wataota ndoto, vijana watatabiri. Nao vijana wale chipukizi, sio chipukizi, hao wengine, your young men will see visions. Mtaanza kuona Mungu akinena na maisha yenu katika ndoto, katika maono, hata sauti. Utasikia sauti ya Mungu. Mungu atakuongelesha, Mungu atakuelekeza. Na Mungu awabariki nyinyi wote. So nimeongea juu ya nini? Nimeongea juu ya roho. Na kama umesahau kila kitu, usisahau kwamba pale Samaria wakati Yohana na Petro walienda kuombea kanisa ipokee Roho Mtakatifu. Walipokea aje? Wakuwekelewa Mikono.
Mikono.
Hiyo ni ya muhimu sana, kwa sababu hivi karibuni tutakuwa na ibada nyingi za aina hiyo, na nimewekea msingi ndio ikifanyika tuwe tunajua ni jambo la kawaida. Watu watapata Roho Mtakatifu wakiwekelewa mikono, na pia wanaweza pata bila kuwekelewa.